Amechezwa ndivyo sivyo Israel Patrick. Vipi? Inaonekana amepigwa maeneo.
Israel Patrick alichezewa madhambi
Amefanya nini?
na
Acha tuone. Bwana vipi? Unataka kufuta nini bwana? Israel Patrick namna gani bwana? Namna gani baba?
mchezo si wa kiungwana,
Si jambo zuri kabisa.
lazima ujali afya ya mchezaji mwenzako,
Yapo maeneo mengi ya kuweka mguu, kushika, yapo mengi tu.
kumpa changamoto.
Sasa maeneo mengine hayo yana shughuli nyeti kidogo shekhe. Huu mpira jamani, huu mpira huu.
Kadi nyekundu kwa Israel,
Hakuna namna.
ameonyeshwa kadi nyekundu Israel Patrick Mwenda, na ni wazi, tazama jinsi ambavyo Israel Patrick Mwenda yeye alianza kufanyiwa madhambi, akaenda chini na mwamuzi alikuwa tayari ameshapuliza filimbi kwa jazba. Hatua aliyoichukua ni hiyo ambayo unaiona. Ni mchezo ambao si wa kiungwana kabisa, na mwamuzi hajapepesa, amemwonyesha kadi nyekundu na ni nahodha wa timu. Ni tukio ambalo si zuri. Wachezaji walitambua kabisa kwamba hii tako imekubali na si penalti.
Nafasi nyingine tena, Mohamed Musa anamwekea Peter Mapunda offside. Vipi? Kadi nyekundu kwa goalkeeper. Kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa goalkeeper, na ni kadi ya nyekundu ya pili kwenye mchezo huu. John Mwenda anaonyeshwa kadi nyekundu. Hili ni pigo. Nafasi mbili wamepoteza Alliance, wachezaji wawili nje. Alifanya nini John Mwenda? Filimbi ilikuwa imeshalia, ameshasikia filimbi. Yes, it is ni true, ni kweli, ni kadi nyekundu ambayo amestahili, hakukuwa na sababu yoyote.
Na amefanya hivyo mara, mara mbili, na mbaya zaidi tayari wameshamaliza nafasi zao za mabadiliko.
Anatoka, wamemaliza nafasi zote tatu. Yes, alitoka Hussein Kasanga akaingia Joseph James, akatoka Michael Chinedu akaingia Gerson Tegete, akatoka Samir Vincent akaingia Daniel Manyenye. Inabidi sasa Siraji Juma awe goalkeeper. Mlinzi wa kushoto Siraji Juma anakwenda golini. Walishamaliza nafasi zote tatu na wamepata kadi nyekundu mbili, straight red card, kadi nyekundu za moja kwa moja.
Nini ambacho kinawakumba Alliance?
Wachezaji wawili,
Alicheza madhambi mara kwanza, tazama, na mchezaji akauacha mpira anaondoka. Goalkeeper John Mwenda anarudi kumchezea mara ya pili, mchezaji anauacha mpira. Sijui nini ambacho kinawakuta Alliance FC. Ukitazama matukio ambayo yanatokea msimu wao wa pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wanajikuta kuna matendo ama matukio fulani yanatokea kwenye timu yao na hatari sana,
yaani Siraji Juma ukipa umo kaenda kubadilisha jezi sasa. Goalkeeper wa Alliance la haula salala anakuwa Siraji Juma, mlinzi wa kushoto. Anapewa gloves, akamwambia mimi kipa bwana. Sasa Nyanda anakuwa huyo, anabadilisha paka viatu
na hii haijaonekana kwa muda mrefu.
na stoki, mpaka zile socks inabidi abadilishe kila kitu, yani asifanane na mchezaji wa ndani kwa namna yoyote ile. Haya, ngoma inaendelea. Goalkeeper ni Siraji Juma, nisije nikasahau tu, amevaa jezi namba 30 mgongoni, sije kahisi ni mlinzi yule. Siraji Juma goalkeeper wa Alliance ambaye amelazimika kuingia baada ya kumaliza nafasi tatu za mabadiliko na kadi nyekundu imetoka kwa goalkeeper. Hakuna jinsi.